Na gazeti la Tanzania Daima. Gazeti ya Tanzania Daima linasema bei ya umeme yapigwa stop. Lowassa Sumaye watinga gerezani, wateta na Lema wampa nguvu mpya ya mapambano ya kisiasa. Rais Magufuli ajibu mapigo ya Kenyatta. Majaliwa agiza walimu kuishi shuleni. Na tunageukia gazeti la Majira ambalo linasema Seif atuhumiwa kuivuruga CUF, kamanda wa ulinzi Zanzibar afichua siri ya mgogoro. Watano wafariki kwa kufukiwa na kifusi mgodini. Agizo zito la Majaliwa kwa walimu, anawataka wapange kuhamia nyumba za shule wanazofundisha. Mwanafunzi auawa kwa risasi akigombea mbolea ya bure. Askofu Mokiwa asema itikadi za kisiasa tuweke pembeni. Gazeti la Zanzibar Leo, Dr. Shein atoa salamu za mwaka mpya na asema uchumi umeimarika, makusanyo yaongezeka, wawekezaji sekta mafuta wakaribishwa. Balozi Seif asema usafi wa mazingira uwe endelevu. Nhunga awavaa vuruga fedha za mfuko wa jimbo. Lowassa Sumaye wamdaukia Lema gerezani. Gazeti la Mzalendo, Rais Dr. Magufuli ziarani Kagera leo. Katibu mwenezi wa CCM Humphrey Polepole asema safisha safisha ya mafisadi kugusa wengi. Sakata la kuchoma mashine za maji, madiwani wa Chadema CCM wanyimwa dhamana. Miradi 51 kuzinduliwa sherehe za Mapinduzi. Halmashauri zitenge bajeti ya matumizi bora ya ardhi vijijini. Mfanyabiashara aua mwanafunzi kwa bunduki na RC asema wafugaji pwani ondoeni mifugo yenu. Gazeti la Jambo Leo, machungu 11 pasua kichwa mwaka 2017. Zitto aanika utajiri wake. Picha wadaiwa bodi ya mikopo wiki ijayo. Mjamzito aliyetaka kuibiwa mimba. Hizo ni habari zote unazipata katika gazeti hili la Jambo Leo ukurasa wa mbele na ukurasa wa kumradhi, gazeti la Mtanzania, Muhongo azuia bei mpya ya umeme. Magufuli asema 2017 mwaka wa Tanzania mpya. Lowassa Sumaye wamfuta machozi Lema mahabusu. Polepole awataka wana CCM kujipima. Na mwanafunzi auawa kwa risasi akigombea pumba. Gazeti la Habari Leo, mashine za EFD kumwagwa nchini, lengo ni kuwezesha ulipaji kodi kwa hiari. Habari wahamiaji haramu 8,100 wakamatwa. Bidhaa za magendo zilizoingizwa nchini kwa njia ya panya ambazo zimeipotezea serikali kodi ya shilingi bilioni 3.3 zikiwa na thamani ya shilingi bilioni 4 zimekamatwa. Dedi mwenyekiti Moro walumbana, watumishi njia panda. Gazeti maksusi kwa lugha ya Kiingereza Sunday News lenyewe linasema mwaka 2016 ulikuwa mwaka wa mafanikio na changamoto chache. Na katika vile vile inasema kwamba nyumba binafsi sasa kusajiliwa. Hilo ni gazeti la Sunday News, ambapo tunageuza ukurasa wa mwisho wa gazeti hili na tunaambiwa kwamba Yanga inasema vijana wake wa chini ya umri wa miaka 17 kwa mwaka 2016 wamefikia kilele. Sasa magazeti ya haya yanayozungumza lugha ya Kiswahili, Habari Leo linasema Simba vitani kombe la Mapinduzi, Yanga ina nafasi kubwa kutwaa ubingwa. Gazeti la Mtanzania, Simba yatupa karata yake kombe la Mapinduzi, Ndidi anaondoka Genk, Mbwana Samatta atafuata. Jambo Leo michezo, Pluijm ahusishwa na mgomo Yanga, mwenyewe afunguka kila kitu, wadau wa ngumi wagawanyika adhabu ya Cheka. Gazeti la Mzalendo upande wa michezo, maofisa Yanga wapiga miayo, katibu aruka kiunzi, Mbeya City yaivunja Mbao FC. Sadio Mane kuongoza mashambulizi Senegal, zamu ya Faridi Musa kufaidi kazi ya miguu yake. Gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wa michezo ni Simba taifa ya Jang'ombe leo, Jang'ombe Boys yaanzia kushoto Mapinduzi Cup. Pondeza ahimiza uibuaji vipaji vya michezo kwa vijana.